Wengine walisema hatumpendi tu, naye amekula mno. Lakini wapo wengi wana Ruangwa walisema tunamhitaji huyu, na mimi nikawaomba, naomba mniletee huyu. Ninawashukuru sana wananchi wa Ruangwa kwa kumchagua ndugu Kassim Majaliwa. Baada ya kunipa nafasi hiyo ya kuwa rais, nilikaa nikaangalia orodha yote, nikasema ni nani ambaye ataendana na mimi ninachokitaka. Kwanza nikasali na kumuomba Mwenyezi Mungu anipatie mtu ambaye hatakuwa na kiburi, anipatie mtu nitakayemtuma wakati wowote, iwe saa 8, iwe usiku, au amejifunika shuka vizuri na mke wake anamwachia anaenda kufanya kazi. Nimesema au amejifunika kwenye shuka. Nikafikiria nilifikiria kweli. Na nataka niwape siri ndugu zangu, nilipata shida sana namna ya kumtafuta. Na hili nalisema kwa dhati, wala siwafichi. Wapo waliokuwa mawaziri, wapo waliokuwa manaibu waziri, wapo waliokuwa wabunge. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani mkubwa, na mtihani huo ilibidi nimuombe sana Mwenyezi Mungu anisaidie. Siku ya mwisho ya kutangaza jina, na nakumbuka siku hiyo sikulala vizuri, jina lililokuwa linakuja ni la Majaliwa Majaliwa. Sikuwa nimemueleza, na ndiyo maana lilipotamkwa jina lake kwa bungeni alianza kulia, kwa sababu hata yeye hakutegemea kuwa mbunge, hakutegemea kuwa waziri mkuu. Kwanza alikuwa ni naibu waziri. Utoke kwenye unaibu waziri uruke haya madarasa yote mpaka ukawe waziri mkuu. Hongereni sana wana Ruangwa, mlichagua mtu mwema. Na nataka niwaeleze kwa dhati kabisa bila unafiki. Nimekuja mimi ziara hapa ya Ruangwa kuja kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Anafanya kazi vizuri, ananisaidia vizuri. Hata kufanya kazi na mimi ni kazi ngumu, lazima ujipange sawa sawa. Na hili nawaeleza ukweli kwa sababu na mimi ni mgumu, lakini ndugu Majaliwa ameweza. Nilipokuwa nikipewa kazi ya urais, nilisema mimi nimejipa kazi ya kutumbua majipu, kwa sababu nilijua nchi hii imefikia wapi.